Mnyama e bwana, mara ya mwisho pale Zanzibar amemtafuna Mwananchi. This time around anaenda kukutana naye tena Meja Jenerali kwenye uwanja wake nyumbani. Kaka salama?
Sawa, mambo vipi?
Poa, furaha yako inaonekana kubwa sana leo, vipi?
Ni kweli, unajua siku zote kuna jambo ukilianzisha lazima ulimalize.
Kilianzisha?
Lazima ulimalize. Kwa hiyo tumeanzisha Zanzibar kwa maana tumewagonga watani, tumekuja kuwamalizia. Tunaamini kwamba bado anafurukuta, bado mguu wa kulia ulikuwa unacheza. Kwa hiyo tulichofanya sasa hivi ni kudhibiti mguu wa kulia na kumtia kaburini tu. Hii ndio Simba Sports, the big team.
Kwamba mtani wako bado anafurukuta.
Yeah, mguu bado unacheza cheza tena wa kulia. Kwa hiyo kikubwa ni kuja kudhibiti mguu wa kulia na kuweka kwenye kaburi kumaliza mambo. Simba Sports the big team.
Mikoi wanasema lile lilikuwa ni bonanza. Mchezo wa leo wa ligi wanautaka sana.
Waswahili wanasema akili si nywele, kila mtu ana zake.
Akili si
Bonanza pale kila mtu ana zake. Bonanza palichezwa matofali pale.
walicheza watu.
Hakuchezwa football.
Mchezo wa football.
Kwa hiyo kwamba uruhusiwi kwenye bonanza kucheza vizuri na kupata matokeo.
Unaruhusiwa.
Sasa huwezi kuzungumzia vitu vya ajabu kama hivyo. Mimi mtu ambaye na mentality vizuri kwenye kichwa changu, siwezi kujadili vitu vya ajabu. Ile ni mechi, na ukitaka kuamini kwamba ile sio bonanza, nenda kalete kumbukumbu. Msemaji wa Dar es Salaam Young Africans Ali Shaban Kamwe aliwaambia wana Yanga, kwa maana wananchi wenziwe, kwamba tunakwenda kwenye mashindano makubwa, tunakwenda kuchukua kombe. Limekuwa bonanza baada ya Simba kupata matokeo.
Inakuwa
Limekuwa bonanza baada ya Simba kupata matokeo.
Eh bana, Mikoi, rafiki yako amekushika bega.
Yes.
Bwana vipi ndugu yangu?
poa, safi.
Kama kawa. Mwangalie kameramani bwana. Eh bana, huyu ni Dosa Traore. Naye yuko katika viwanja vya Meja Jenerali Isamuhyo. Eh bana, unauonaje mchezo wa leo?
Mchezo mkubwa, mchezo mzuri, tunawaheshimu sana Simba, lakini this is Yanga. Linapokuja kwenye jambo la kimkakati, na sisi tunafanya mambo yetu ya kimkakati. I promise my friend, leo tunakwenda kuisaushia stories zilizotokea Zanzibar. Si kushinda tu, lakini kuna mtu leo tutamfedhesha kwenye dimba la Isamuhyo.
Eh bana, leo kuna mtu anafedheheshwa.
Haijawahi kutokea hata siku moja masikio yakazidi kichwa.
Hakuna.
Bado masikio yatabaki kuwa masikio na kichwa kitabaki kuwa nini? Kichwa.
Unamaanisha
Masikio yatabaki kuwa kidogo, kichwa kitabaki kuwa kubwa. Moja katika watu wenye akili timamu na akili nzuri Dosa. Leo the big team zinacheza. Leo ni dabi ya tatu kwenye bara la Afrika inacheza. Leo kama mtu asiyemjua Dosa kwa namna ambavyo alikuwa influencer wa Yanga, akiwa mgeni akimtizama anaweza kujua huyu timu gani.
Kwa sasa hivi hapa kimwangalia unaweza ukahisi kama mtu wa pamba hivi. Pamba jiji.
Kwa hiyo ndio maana nikasema sikio hawezi kuzidi kichwa. Na siku zote Mwenyezi Mungu huwa watu ambao wanaenda kufa huwa anawapa tafakari kwamba leo mnakufa.
Una maana gani?
Isipokuwa uwezo wa kuzungumza wanakuwa hawana. Dalili wanazionyesha kwamba mimi leo, na ndio maana marehemu aliniaga. Leo ukimwangalia Dosa anajua kilichotokea, na ndio maana Dosa akajificha.